Mada niliyopewa na mashekhe kuizungumza katika muda huu mfupi ni mada juu ya umuhimu wa kutafuta elimu. Hii mada ni mada maarufu na takriban kila Muislamu mwenye kujitambua anaifahamu. Na uzuri wa kutafuta elimu ni jambo ambalo Qur'ani imelieleza kinaga ubaga. Tukiangalia mwanzo kabisa, wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba baba yetu Adam, jambo la kwanza kabisa alimpa elimu. Alimpa elimu na akawauliza malaika katika kutaka kuprove kwamba amempa Adam elimu ambayo hakumpa mwinginewe. Malaika walipoulizwa wakasema sisi hatujui. Qalu la ilma lana. Wangeweza kusema malaika, wangeweza kusema kwamba nahnu makhluqun wa anta khaliq, nahnu malaika wa anta Allah. Wangeweza kusema kwamba wewe Mwenyezi Mungu ndo Allah, sisi ni viumbe, wewe ndo mwenye kuumba, sisi tumeumbwa, wewe ndo kadha, sisi ndo, lakini umetumia sigha ya ilmu kwa kuwa ndo kitu adhim kwa kiumbe. Kiumbe yote yule, hata mnyama aliyepewa elimu hawezi kuwa sawa na asiyepewa elimu. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, unadhania watakuwa sawa wenye kujua na wasiojua? La, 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 tuseme hawezi kuwa sawa. Hata mnyama Mwenyezi Mungu amemjalia mbwa aliyefunzwa akapewa mafundisho, mbwa huyu huwa bora kuliko yule asiyepewa mafundisho. Qur'ani imetueleza katika Sura Al-Maida kwamba mbwa aliyepewa mafundisho akikamata mnyama ni halali kumla, na mbwa asiyepewa mafundisho akikamata mnyama si halali kumla. Nini kimewatofautisha wanyama hao wawili? Ni al-ilm. Al-ilm fakat. Bali elimu ndiyo jambo la kwanza ambalo wahi wa kwanza kabisa kuja duniani kwa Mtume sallam ulikuwa ni nini? Iqra, soma. Kama kwamba unaambiwa bila kusoma hujakuwa kitu bado. Bila kusoma hujakuwa kitu bado, wewe mwanadamu unakuwa ni kama mnyama. Abu Darda akasema kwamba mimi kutafuta mlango mmoja wa elimu ni bora kwangu kuliko kuswali usiku kucha nimesimama masaa mengi chungu zima naswali, basi kutafuta ilmu ni bora zaidi kuliko kufanya hivi. Katika neema ambayo Mwenyezi Mungu katupa sisi, tuna madaris alhamdulillah, yametajwa hapa na Sheikh. Madaris hapa msikiti Kiblataini, kuna msikiti Kipata, msikiti wa Mtoro, kuna madrasa Muhammad, madaris yametajwa mengi. Ilitakiwa kila mmoja katika sisi ajifunge, ayafuatilie yote haya yapate. Yote ayapate haya. Kwa sababu tumeona kwamba katika ametaja katika manaqib ya Imamu Nawawi alikuwa akisoma darsa 12 kwa siku moja. Darsa 12 kwa mashekhe tofauti kwa siku moja. Sasa jiulize, unasoma darsa ngapi wewe kwa siku moja? Utajikuta pengine wiki mara moja au wiki mara mbili, khalas umetosheka. Wewe ushatosheka kwamba minal ulama au katika wale ambao wana elimu zao. Hakuna kitu kama elimu. Hata Qur'ani ambayo ndo sifa ya umma huu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisifu kwamba ni wanapewa wale wenye elimu. Kul bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri alladhina utul ilma, hizo ni aya zilizowazi katika vifua vya wale wenye elimu. Mtu kama hana elimu anakuwa kama maiti, anakuwa kama maiti, kama mgonjwa, ni mtu ambaye hana faida yoyote katika ardhi hii kabisa kabisa, kwa sababu unakuwa mtu ambaye hajitambui, hajui mbele, hajui nyuma. Ilm ndiyo taa inayomtoa mtu katika ujinga kumpeleka katika mwangaza. Ilmu ndiyo taa ya kumfanya mtu kwenda katika mwangaza, bali elimu ndiyo sabili ya kwenda katika pepo. Elimu ndiyo sabili, ndiyo njia ya kwenda katika pepo. Mwenye elimu ndiyo mtu ambaye kwamba, nasoma bila kutoa shahidi kwa sababu muda ni mchache. Mwenye elimu ndio mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemfanya shahidi wake. Hivi wewe kaona kesi, utatafuta shahidi mzuri ili akusaidie katika kesi ile. Tafuta shekhe hasa akusimamie. Allah Jalla wa Ala ameweka malaika, kisha baada ya malaika akaweka nani? Watu wenye elimu. Shahida Allahu, wamemshuhudia Mwenyezi Mungu kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndio peke yake. Na ilmu, ndugu zangu, tutakiwa tuitukuze ilmu na tuwatukuze wenye elimu.
Katika jambo ambalo limeporomoka katika umma huu ni watu kuwatukuza wenye elimu. Jambo hili limeporomoka kabisa, halipo kabisa, halipo kabisa. Imam Shafi'i alipokuwa akisoma mbele ya mwalimu wake anasema kwamba hata kunyanyua ule ukurasa kuugeuza, nilikuwa nanyanyua taratibu ili mwalimu wangu asisikie ule mchakato wa karatasi ule, asisikie vile jinsi alivyokuwa anamuogopa. Na mwanafunzi wake Imam Shafi'i naye akasema, mimi nilikuwa mbele ya mwalimu wangu kunywa maji naogopa, nayaacha mpaka nikimaliza, jinsi ninavyoogopa mwalimu wangu. Na ukimbughudhi au ukimtukana au ukimdharau mwenye elimu, umejidharau mwenyewe kwa hakika. Anasimulia Imam Nawawi rahmatullahi alayhi, asema kwamba Alimamu Abu Daud sahibu sunna, mmoja katika imamu wakubwa, alikuwa anapita na wanafunzi wake wanakwenda katika darsa ya hadithi, wakakutana na watu fedhuli, wakasema kwamba hao ndio watu ambao kwamba Allah akasema ati wakipita malaika wanafungua mbawa zao alafu wanafunika, ndio hao, na nyie wapisheni malaika jamani, wanasema hivi. Imamu Daud akawatazama tu, hajajibu kitu, kisha kanda zake. Imam Nawawi anasema kwamba pale pale bwana yule alipata stroke, na kabla hakuondolewa katetemeka, kakata roho, kafa. Maneno anasema Nawawi anahadithia juu ya utukufu wa Imam Abu Daud, anataja hivi: wenye elimu ndiyo viongozi duniani mpaka akhera. Qur'ani kama tunavyosema imejaa, hata waliokuja baada ya masahaba, baada ya watu wema. Alimamu Sakandar rahmatullahi alayhi alikuwa katika majalis ilmu kama hivi, anatoa ilmu. Akatokea mzee wake aliyemzaa baba yake. Imam akamkaribisha baba yake, akamsalimia, kisha akamweka pembeni, akaendelea darasa yake. Siku ya pili akaja mwalimu wake aliyemfundisha. Basi Imam alisimama, akaenda pale, akampokea mkoba, akambusu mkono, akamvuta, akaja katika kiti ambacho kakalia yeye alikuwa. Baada ya kuondoka, siku nyingine tena ya darsa, walimu wanafunzi wakamuuliza, mbona tunakuona shekhe, tauqir, ile heshima yako kwa mwalimu wako imekuwa kubwa kuliko heshima yako kwa mzee wako aliyekuzaa? Akasema, naam, lianna abi sababu hayati ad-dunya al-faniya wa muallimi sababu hayati al-abadiyya. Anasema kwa sababu baba yangu ndo sababu ya mimi kuja duniani. Hapa duniani mimi nimezaliwa na baba. Kama si baba mimi nisingezaliwa hapa duniani. Baba mimi sikumchagua, na yeye baba hakuwa na uchaguzi wa kuchagua kama mimi ni mzae au si mzae. Kafanya starehe zake, mimi nimezaliwa. Na mheshimu sana. Allah anasema katika Qur'an tuheshimu wazee wetu. Bali mwalimu wangu ndo sababu, baba, akasema baba yangu ndo sababu ya maisha ya duniani ambayo yana mwisho, mwisho nitakufa mimi. Bali baba yangu ndio sababu ya maisha haya duniani, lakini mwalimu wangu ndo sababu ya maisha yangu ya akhera ambayo haina mwisho. Maisha duniani miaka 50, 60, 70, ala alaqali mpaka 100 ishi. Thumma madha? Thumma ba'da dhalika satamutu, kisha utakufa. Na ukifa, baada ya kufa kuna maisha ya akhera, maisha ambayo hayana mwisho. Sababu ya maisha yangu ya kufanikiwa kule ni nani? Ni mwalimu wangu. Ndio maana mkaona mimi heshima yangu kwa mwalimu wangu ni kubwa mno kuliko heshima kwa baba yangu. Akaongeza tena akasema kwamba bali huyo baba yangu alimtegemea mwalimu wangu mimi anifundishe ili nimwombee dua babangu akifa. Leo watu wa leo tumekosa kabisa jambo hili la kuwatukuza mashehe zetu na kuwaona wao ni kama sisi.